Mbali na hayo, tuende kwenye mechi ambayo ni ya kombe la shirikisho. Simba mbali na nyumbani anapata alama 3 mbele ya CS Sfaxien ambayo hapa pia alipata ushindi wa mabao 2-1. Kiwango cha klabu ya Simba kilikuwaje mbali na goli ambalo lilifungwa na Jean Charles Ahoua?
Kiwango kizuri, na kiwango kizuri kwa nini? Kwa sababu Simba aliamua kwenda kuicheza mechi ugenini. Kivipi? Kacheza kama mgeni. Kamwacha Sfaxien akae na mali, kaziba njia zote, kamsubiri kwenye nyakati, kapigwa kaunta moja, pasi tatu tu watu wameingia kambani, wameziba vizuri njia zao. Mwisho wa siku alama tatu wanaondoka nazo, na muda mrefu Simba hajapata ushindi katika nchi za Kiarabu kwa maana dakika 90. Kwa hiyo unaona amevunja ule uteja, lakini pia amejihakikishia nafasi kuelekea robo finali mpaka hivi sasa katika michezo ambayo wanayo katika kundi lao. Kwa hiyo ni unamwona Fadlu anabadilika badilika ndani ya mchezo mmoja, ameshambulia kwa kiasi, amemiliki mpira kidogo, amezuia sana, na baada ya kuona okay, hizi dakika tunaelekea sasa hivi alama tatu hizi zinaweza kuzichukua, kaingiza watu, ingiza kuna Nouma, ingiza kina Mavambo, ziba njia zote. Wale jamaa mashambulizi waliotengeneza, Simba katengeneza nafasi sita, wale jamaa tano, kubwa wote moja moja. Simba kaitumia kwake wale jamaa, na mwishoni labda wangeweza kupata goli, lakini nafasi yao hawakuitumia vizuri pia. Kwa hiyo kwa Fadlu unaona anazidi kuijua timu yake, anazidi kuwachua wachezaji wake awatumie vipi, na anazidi kujua jinsi gani ya kuichezesha timu yake nyumbani na timu ya ugenini, kwa sababu timu ile ile nyumbani hapa Simba tengeneza nafasi 10 na ngapi? 13. Sawa. Kakosa nafasi nyingi sana Simba akiwa hapa kwa Mkapa, japo walishinda ile mechi, lakini pia angalia possession 75% kwa 25. Yaani kwa nyumbani alicheza kama nyumbani Fadlu, na ugenini kacheza kama ugenini, na kote kachukua alama tatu kwa mbinu ambazo anazo. Kwa hiyo ni credit kwake kwa jinsi ya kuendelea kuisuka timu, kuona jinsi gani ya kutumia wachezaji, na wale wachezaji ambao wanawapa nafasi wanamfanyia kazi mwalimu. Huwezi kumtoa Jean Charles Ahoua, ni mchezaji ambaye anampa moments zote mwalimu. Mchezo wa jana kafunga, lakini katengeneza nafasi. Yeye ndo katika wachezaji waliotengeneza nafasi nyingi katika ule mchezo, Ahoua ameongoza. Hicho cha kwanza. Cha pili, unaona impact ambayo anaitoa hata kwenye ligi na maeneo mengine. Anakupa namba, anakupa magoli, anakupa assist. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinatakiwa vifanyike na kiungo namba 10 anakupa.
Kwani takwimu za Jean Charles Ahoua zikoje? Kwa sababu nimepata baadhi ya kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka, hasa mashabiki. Ni kama hawaelewi anafanya nini licha ya kwamba anafunga na kutimiza pengine mahitaji yale ya kocha. Takwimu za Jean Charles Ahoua zikoje?
Ziko vizuri. Ukiangalia ligi kuu ana goli ngapi? Ana assist almost 6. Ana goli 5 sijui. Mchezaji gani Simba ambaye ana namba kama hizo? Ukija huku anafunga, ana assist. Nani ambaye ana namba kama hizo? Kwa mwisho wa siku watu wastaki vitu vingi sana. Ahoua yuko simple, yuko straightforward. Ni vitu ambavyo watu wengi labda hawavitaki. So wote wanataka mchezaji apige mtu tobo, apige mtu kanzu, akimbie, afanye hivi. Hana huo muda. Yeye yes, kapiga pasi kwenye space, kachukua space, kaeka kifuani, kamaliza kwa pembeni anashangilia.
Mpira wa sita tunasema.
Hebu niambie hao ambao umesema umeongea nao, goli la jana kushangilia, hawana furaha. Kwa mwisho wa siku kile ambacho nakifanya Ahoua ndio kile ambacho mwalimu anakitaka, na ndio maana unamuona kwenye first 11 muda wote. Ingekuwa tofauti na hapo ungemuona yuko benchi, lakini ndio mchezaji ambaye ana potential zaidi kwa hivi sasa kwa upande wa Simba. Kwa hiyo uwezo ukatoa mchango wa Ahoua. Na mimi nakwambia tukianza kutoa namba moja moja hapa, goli na assist kwenye labda assist kwenye ligi kuu, Simba unaweza ukaiona iko nafasi ya chini kwenye magoli na assist za Ahoua ukizitoa. Ukija kwenye kafu huko nako ungeweza kuona Simba naye yupo kwenye chini ya group. Kwa mwisho wa siku mashabiki waamue. Kama unataka punda chukua punda. Usitaka punda na mlio, chagua kimoja. Siko unanielewa? Charles Ahoua yupo katika form nzuri, anafanya vitu vinatokea Simba, na nadhani mwalimu anafurahia zaidi kwa sababu mwalimu anataka mwisho wa siku kwenye pepa yake aone alama tatu, aone ushindi. Nani amefunga, nani na hivyo wote hivi, kwa sababu timu ni moja, ni Simba, si mchezaji mmoja mmoja. Wakitaka hivyo basi kuna wachezaji ambao wanawafurahisha mule ndani. Mbona wafanya wanaofanya wao? Mbona hawapigi free kick vizuri? Mbona hawapigi cross vizuri? Mbona hawa assist? Mbona hawafungi? Hao ambao mnataka mnaona wana udambu dambu. Kwa mwisho wa siku kila mtu ana potential yake. Na Ahoua kwa hivi sasa kwa Simba huwezi ukaizungumzia Simba bila kumzungumzia Charles Ahoua.
Kuanza kwa Elie Mpanzu mechi ya kwanza akiwa na Simba kwenye kombe la shirikisho akicheza japo hajamaliza dakika zote 90. Kiwango chake pia ni cha namna gani?
Kwa Mpanzu limebakia tu ni kuanza kutengeneza namba za mshambuliaji kwa maana ya magoli na assist, lakini vitu vingine vyote anafanya sawa. Ana dribble vizuri, anakuja kukaba vizuri, anapiga pasi vizuri, ana connect team vizuri. Kwa hiyo inabakia hicho, na hicho kinakuja baada ya muda, kwa sababu kumbuka ni mchezaji ambaye amekaa muda mrefu bila kucheza, amewakuta wenzake tayari wapo kwenye rhythm na anaingia taratibu kwenye kikosi. Mimi naamini goli lake la kwanza litaamua maisha yake huko mbele, na naamini kuna media fulani niliongea nao juzi hapa na niliwaambia tutaona magoli mengi ya Mpanzu, tutaona vitu vingi vya Mpanzu kwa sababu mchezaji ambaye ni versatile na ni mobile, hatulii sehemu moja, lakini pia ana uwezo wa kumfanya beki chochote. Kulia yuko vizuri, kushoto yuko vizuri, anapiga na mguu wa kushoto, anapiga mguu wa kulia, anaweza kumkamua mtu kushoto akamkamua. Jana unaona anazunguka, anapita katikati, anaenda anapiga pasi hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku afanye vitu vyote, lakini baada ya muda tutaanza kumhukumu sasa kwa namba kwamba magoli yako wapi na assist ziko wapi. Sasa hivi tunampa benefit of doubt kwa muda ambao ameanza kucheza, tumpe nafasi kama wengine ambao tuliwapa nafasi na sasa hivi wanafanya vizuri.
Sawa, mbali na misimamo ya makundi ilivyo, sio ligi ya mabingwa, shirikisho, Simba na Yanga unaziona zikifuzu hatua ya robo fainali, eh?
Uwezekano upo kwa jinsi ambavyo timu hizi zinacheza na mabadiliko ambayo Yanga wameyafanya, na unaona yako very positive na mindset zao ziko positive. Wote unaweza kwa Simba unaona kabisa yeye uhakika wake ni asilimia mpaka sasa hivi 70%. Hizo 30 sasa ni za wao wenyewe kuamua tu kuchukua hiyo alama iliyobakia na kwenda mbele. Kwa Yanga wao wanatakiwa wapigane, na hasa mechi ya nyumbani wanatakiwa wafanye kitu cha ziada. Ugenini inawezekana ikawa ngumu, lakini pia inawezekana pia kwa sababu sasa hivi soka liko wazi, mifumo iko wazi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini Simba anaenda robo finali, Yanga anaenda robo finali kwa jinsi ambavyo wako hivi sasa. Labda kitokee cha kutokea kwa mbele na soka unalijua lilivyo. Lakini kwa fomu walizonazo hivi sasa wote wawili unaona wakipata hizo nafasi.
Sawa, nikushukuru Anuari Bindi.
Shukrani sana.